Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumamosi Agosti 6, 2022. Ujumbe wetu leo unasema huru bila dhambi na bila kifo. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 2, tafsiri ya New King James. Neno linasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unaposoma mstari wa msingi katika ujumbe wa leo kama ulivyoletwa kwako, huenda ukafikiri anazungumza kuhusu sheria ya dhambi na mauti kwa wakati mmoja. Lakini hicho ambacho Roho wa Mungu anawasiliana nasi hapa sicho. Kimsingi anarejea sheria ya dhambi kwa upande mmoja na kifo kwa upande mwingine. Kwa ufafanuzi, tungeweza kuyapanga upya maneno na kisha mstari ukasomeka hivi: kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na kifo na sheria ya dhambi. Angalia ile Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Unaposoma namna hii, ghafla maana inafunguka na inafafanuliwa zaidi. Haiwi sheria ya dhambi na mauti, bali inakuwa sheria au kanuni ya dhambi kwa upande mmoja na kifo kwa upande mwingine. Hii inamaanisha kwamba sheria ya Roho wa uzima ndani ya Kristo Yesu imekuacha huru mbali na kifo, yani hakuna kifo, kwa namna ile ile jinsi ilivyokuweka huru mbali na dhambi. Haleluya! Sheria hii ya uzima au sheria ya uzima pia inarejewa au kuzungumza kuhusu sheria ya uhuru katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 25 na Yakobo sura ya 2 mstari wa 12. Yohana alisema, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Uzima huu wa milele uko ndani ya mwana, na kwa kuwa unao, hutakiwi kuhangaika na dhambi, maradhi, magonjwa, udhaifu au kifo. Hebu fikiria hili. Musa akiwa na umri wa miaka 120, jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 7. Musa aliishi chini ya Agano la Kale, lakini alikuwa na ufahamu wa uzima. Alijua kuwa neno la Mungu lilimtia nguvu na kumfanya hai. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 46 hadi wa 47. Hebu kuwa na mtazamo huo huo, kwa sababu unapokuwa umezaliwa mara ya pili, umevuka kutoka kifoni na kuingia uzimani, na kutoka dhambini na kuhesabiwa haki. Haleluya! Maungamo: nimehamishwa kutoka katika ulimwengu wa kifo na kuingia katika ulimwengu wa uzima. Katika njia yangu hakuna kifo, hakuna giza. Nimerithishwa uzima wa kimungu ndani yangu. Hivyo nakataa kuhifadhi chochote kilicho cha giza, kwa kuwa naishi katika sheria ya Roho wa uzima. Na katika ulimwengu huo ni uzima peke yake ndio unaotawala. Haleluya! Basi masomo zaidi ni kutoka Yohana sura ya 5 mstari wa 25. Neno linasema, amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Haleluya. Na katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13 neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.